Kupenda kula hujui kama kupenda kula kwa wengine wanasema mimi siwezi nikatoa mapepo hadi walete kuku, mbuzi, kondoo nyeupe, kuku mbili nyeupe, shuka, nini sufuria 4, unaona?
Beseni.
Beseni 3. Mtu mmoja ataoga na beseni 3. Mtu mmoja atapikia hiyo dawa, zitakuwa dawa za aina ngapi hadi sufuria 4? Na hadi upandishi ndo dawa zitakuja?
Labda tuulizie hapo juu, tunataka tujue sasa, kwa sababu wengi wao wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Wanapiga ramli zile.
Hapana. Kwanza anayepiga ramli. Anayepiga ramli mimi sishirikiani naye. Anayepiga ramli mimi sishirikiani naye. Kwa kuwa ukienda hospitali pale anapandisha.
Hapandishi.
Twende katika dawa nyingine ambayo itakusaidia. Nenda kwenye kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni dawa mojawapo ni nzuri sana, sema tu ni kutokujua. Kitunguu saumu inakimbiza hata mapepo, balaa zote zinatoka ukiwa unatumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu, chukua punje 6, unakatakata kidogo kidogo zile punje 6. Asubuhi kabla hujala kitu, unachukua unameza na maji.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Twende katika dawa nyingine ambayo itakusaidia. Nenda kwenye kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni dawa mojawapo ni nzuri sana, sema tu ni kutokujua. Kitunguu saumu inakimbiza hata mapepo, balaa zote zinatoka ukiwa unatumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu, chukua punje 6, unakatakata kidogo kidogo zile punje 6. Asubuhi kabla hujala kitu, unachukua unameza na maji. Jioni tena meza. Tumia hiyo zoezi muda wa siku 7. Hapa hauwezi ukaugua kibofu cha mkojo, ugonjwa huo ambao unaitwa ule wa kuzuia mkojo. Sawa? Una jina lake. Una jina lake ugonjwa wa kuzuia. Ina maana kitofu cha mkojo kinajaa, mirija imefungana na kosa kutoka. Sawa? Hiyo ni dawa ambayo itakusaidia. Uitumie muda wa siku 7, unapitisha mwezi tena chukua muda wa siku 7. Chukua mwezi, chukua muda. Yaani utakaa vizuri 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 na uwezo ukasikia tumbo krrr, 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 hamna. Hizo ni matunda Mwenyezi Mungu ambayo ameweka. Dawa zipo nyingi tu, zipo kwenye hadi tango, zipo za nguvu za kiume, zipo kwenye tango, zipo kwenye tikitiki maji. Ni lazima uonyeshwe. Na ninakusi usikose kununua mdalasini na eliki. Hiyo ni miti ya Mwenyezi Mungu. Wa Kristo yani hawezi wakajua hiyo miti, lakini mnunue kwenye duka za dawa za Kiarabu mtapata mdalasini, au kwa ndugu Asani, naamini yupo mdalasini, niliununua jana.
Iliki. Na iliki wanapenda kutumia kwa mapishipishi ya wali sana hivi.
Mdalasini upo na eliki ipo. Aha. Ile ni chai nzuri sana ambayo wewe mwanaume au mwanamke muwe mnatumia. Ile ni dawa nzuri sana. Usizalau ile, nisema tu hatujui. Ile nitakukula pesa ukija hapa vibaya naangalia baba. Hapa leta kwanza 10,000 hapa. Hapo tayari nimeshakuwa na 5,000 hapo. Si umekuja? Na utatiba na eliki tu. Unafikiri nitaenda wapi? Sasa ni vipi? Ipo bwana, ipo. Dok, nenda, kimbia hapo haraka. Nileta hapo, naingia jikoni pale. Subiri hapo baba, subiri hapo baba.
Bado nachemsha dawa.
Bado nachemshwa baba. Wewe hapo utasikia karufu. Kama ni si ni eliki.
Iliki.
Wewe tulia tu, ni sindano yako hiyo. Wewe umeshakuja. Lakini nakupa kwa bure. Leo nakushauri tumia mwenyewe. Sio kwamba uje kwangu tena. Sio ukasirike eti nimekupa vichungu. Hiyo ni dawa nzuri, sio chungu. Lakini chungu naye ni lazima nikupe uitumie.
Unaona?
Kwa sababu unatumia vitamu lazima utumie na vichungu.
Ili utoe ile gesi. Unaona? Wengine hadi mkojo kutaka kutoka, hadi mtu anajikema. Hata kinyesi mtu akienda chooni, mtu yani wanamsahau kabisa. Ule ni mshipa. Na hizo ndio dawa ambazo zinachemsha mirija ya uke ili ikae sawa na kutoa mkojo vizuri na kusafisha vipovu vya mkojo. Ndio hivyo mtangazaji, mtu akikosa kutumia dawa za asili au akisema dawa za asili ni dhambi, basi mwambie baba, wewe bado uko mbali sana. Bado uko mbali kwa kuwa Mwenyezi Mungu kaviumba. Sasa kama ni dhambi, tumwambie yeye Mwenyezi Mungu ndo katupa dhambi. Mtangazaji, hapo nasema.
Hapo naona kama sio dhambi kwa sababu mshatuelewesha mpaka vidonge vinatoka kwenye miti. Na chale ipo mpaka hospitalini. Kwa sababu hauwezi ukatiliwa maji ukapitishwa kwenye njia ya kawaida mpaka kwenye damu. Wakiona damu ndio wanapisha dawa mle mle. Hata huko kwenye tiba za asili hauwezi kupisha sehemu yote mpaka waone damu ndio watipishe pale pale.
Ndio unapewa dawa.
Kwa hiyo tofauti unakuwa haupo zaidi kivile. Labda kuna yale mengine magonjwa ambayo unaweza kawaambia mtu kwa wataja ambao unaweza kuyatibu ili mtu akupigie simu aweze, kwa mfano ini, kisukari, labda hayo mengine hawayatibu hayo.
Asante sana. Ini au bandama, hususa bandama, ini kuwapata wagonjwa ni wadogo wadogo sana. Niliwahi kuwapata Dar es Salaam, lakini hapa sijawahi kupata, na Rwanda ndo nilipata wengine wawili. Lakini sijapata hao, lakini wa bandama ndo napata sana. Bandama hiyo inatibika. Wengine wana hospitali haitibu bandama, hapana. Hospitali inatoa moja kwa moja. Unaishi bila bandama.
Bana. Unakuwa tayari mlemavu, kiungo kimoja kimetoka.
Mlemavu tayari. Yani kiungo kimoja kipo, na bandama ni kiungo ambacho kinagawa damu, ina maana kinasaidia sana. Inasaidia sana.
Labda kwa haraka haraka wale ambao wako mbali wana tatizo kama na hizo ambazo usema za ini, bandama, wanaweza kupataje?
Wanaweza wakanipata kwenye, mimi niko Nyarugusu kambini, kwenye namba zifuatazo ni 0745 27 21 79. Tumeshagusa kote huko.
Na mtazamaji wa Star TV, yule ambaye ana matatizo kama aliyotaja mzee na mengine ambao hawajasikia, labda unaweza ukachukua namba ukapiga simu kwa kumuulizia. Ukiwa uko nje ya Tanzania, anza na alama kujumlisha 255 kisha malizia namba zake. Na ukiwa Tanzania basi piga tu moja kwa moja kawaida WhatsApp, utamkuta, utaweza kusaidiwa matatizo yako na Mungu atajibiwa, matatizo yako yatakwisha. Kwa hiyo kikubwa tu asante. Kwa hiyo bado tunaongea kidogo hapa na mzee tuweze kukuachia ufanye shughuli zako zingine. Labda tungependa sasa kujua inatokana na nini mpaka vijana wanakuwa nakataa kubeba mzigo mkubwa kama na huu. Wengine wanakuwa wanasema kuwa ukimpatia mzigo kama na huu wa dawa, anakuwa moja kwa moja na anapandisha mababu, mashetani, anapandisha vitu vingi sana. Ndio maana vijana wanakuwa wanakimbia. Je, kuna ukweli ndani yake hapo?
Asante sana mtangazaji. Kukataa dawa kwa watoto ni ujinga, kwa kuwa kitu ambacho kimelea baba yako wewe unakuja kukikataa, wewe ni mjinga. Kwa nini? Tayari kwanza wewe hautaingizwa tu eti nikichukue au baba yako akupe. Kweli wapo ambao wanaowapa watoto wao vipawa vibovu, kama vile anasema Mathayo, kama ninyi mjuavyo kuwapa watoto wenu vipawa fanyeni hivyo. Hilo ni neno katika kuomba, inakutoka katika kitabu cha Mathayo 7:7 hiyo. Kwa kuwa mtu au mtoto ukienda kumpa kitu na yeye hataki, tayari atakifikiria na atakinenepesha kisivyo au visivyo. Sawa baba? Tuko pamoja mtangazaji?
Na ndio
Ina maana ukitaka kumpa au kumgabizi mtoto kitu, lazima kwanza apende yeye.
yeye mwenyewe arizie.
Yeye mwenyewe halizie. Akishalizia na unajifunga kabisa nipe, utaona kabisa inakuwa ni deni. Huyu bwana Anapenda kile kitu. Na maana atakihifadhi vizuri. Lakini ukimpa, bwana njoo uchukue madawa haya hapo bwana. Unaona hizi daftari ni dawa za kuita wateja, hizi ni dawa za mvuto, hizi ni dawa. Mzee huyu. Mzee unanitafuta iko nini?
Mzee sio bure, ni mchawi tu.
Mzee anaenda hata kwa mkaka yako, hata kwa mdogo wako. Eti mimi baba anaanza kunipa vitu vyenye sitaki kabisa, ananipa uchawi. Kwa kuwa ni kitu ambacho yani kumbe hajui kama ni kitu baadaye atakitafuta. Hospitali tutabaki na kuwekwa damu. Na hata kuwekwa damu utaisha kama Mungu ameshaandaa tayari. Naamini Mungu ameshaandaa tayari, dawa zake zipo za kuongeza damu tu bila kwenda hospitali zipo. Na hata kuna kanisa moja tu ninayoamini natumia hiyo dawa, lakini na wao bado wanafichana fichana. Ndio maana niliwaambia hapana, mcha Mungu hafichi dawa,
Weka wazi.
weka wazi, wengine waneemike na hiyo dawa, kwa kuwa yule atakayeneemika na ile dawa tayari utakuwa umepata thawabu kubwa zaidi. Usirenge pesa, pesa utazipata tu, Mungu atakupa.
Vipi sasa kuhusiana na swala zima la wengine waganga wa kienyeji, unakutanisha mtu anakuja tatizo kama ulivyosema ngiri inamsumbua au tatizo anakwambia mshipa, lakini anakwambia usubiri kwanza mpaka apandishe. Akipandisha pale anaanza kuambia vitu vingi sana, mara anakwambia oh, ile tatizo anakusumbua ni shangazi yako, bibi yako, na ili uweze kutibiwa hiyo vitu unatakiwa ulete sijui, yaani kitu ambacho unaweza kuzunguka nyuma ya nyumba ukapata dawa kwa ajili ya kumtibia, unaanza kuomba vitu vingi sana. Au waganga inakuwaje?
Asante sana baba. Huo tunaweza tukaita katika lugha ya Kiswahili ni utapeli au unyanyasaji au kupenda kula. Kupenda kula, hujui kama kupenda kula kwa wengine wanasema mimi siwezi nikatoa mapepo hadi walete kuku, mbuzi, kondoo nyeupe, kuku mbili nyeupe, shuka, nini, sufuria 4, unaona, beseni 3.
Beseni.
Mtu mmoja ataoga na beseni 3. Mtu mmoja atapikia hiyo dawa, zitakuwa dawa za aina ngapi hadi sufuria 4? Na hadi upandishe ndo dawa zitakuja?
Labda tuulizie hapo ndio tunataka tujue sasa, kwa sababu wengi wao wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Wanapiga ramli zile.
Hapana. Kwanza anayepiga ramli mimi sishirikiani naye. Anayepiga ramli mimi sishirikiani naye. Kwa kuwa ukienda hospitali pale anapandisha.
Hapandishi.
Anafanyaje? Sana nauliza, mimi kichwa, jicho. Sasa ukiuliza hivyo utakuwa mganga. Kwanza ndo mganga mkamilifu, kwa kuwa utaona kwamba huu ugonjwa sitouweza huu. Na akili za waganga zilizo mbovu, walio wengine, sio sema, msiseme kwamba nawatukana waganga wenzangu, hapana. Nawaambia akili zingine zilizo mbovu. Naamini mtanichukia kwa hii tamko langu, lakini baadaye mtanipenda. Unaona? Hadi nipandishe pepo ili nipate nini? Ule pepo atasema nini? Katika kufunzwa dawa unaenda kufunzwa na pepo kichwani au unafunzwa na akili yako?
Unafunzwa na akili yako.
Sasa kama unafunzwa na akili yako, kama ni chindamboka nimejua ichindambo, pepo ndo anajua hii chindamboka.
Chitambo. Hamna. Tena mbaya zaidi anapandisha pepo ambaye anaongea lugha tofauti na lugha ya babu zake.
Kwanza atakuja kupandisha pepo ambayo sio ya asili ya kwetu. Pepo zetu sisi Wabembe ni ochi, mizimu, ochi.
Afu kisimba sijui
Kisimba sisi hatuna. Kisimba ni mtu wa shaba huko. Kongolo ni mtu wa shaba huko. Mimi na wapi na wapi mimi na Kongolo tumezaliwa siku gani? Hiyo sio mzimu wangu. Huu mzimu ni mzimu wa kununua, na ndio maana wanashindwa kuachia watoto wao.
kwa sababu amenunua, sio urithi wa babu.
Sasa ule Kongolo amekataa kupanda kwa Bike. Mizigina anataka kumpa Bike Kongolo. Sasa Kongolo kula amejikatalia. Lakini nikitafuta babu yake na Bike ambaye ndo kizazi changu, ni lazima, sina wiki, ni lazima aje. Unaona? Na hata kuja kwa ajili ya kumpanda, hapana. Yesu alienda milimani. Yesu alienda milimani. Akaenda kuonana na Elia na Musa. Walikuwa ni watu wenye kufa. Ndo walifanya nini?
Petro akasema hapa inatakiwa tujenge vibanda vitatu. Akasema muyaonayo hapa ushiusalau umbuka chini. Sisemi kwangu mimi kichwani ya kutoka kichwani kwangu, na nukuu katika maandiko.
Na Biblia, maandiko ya Biblia
Naona? Sasa tutajengaje nyumba hapa wewe? Mnaona ni wa hapa au?
sio hapa.
Na maana wako sehemu zo ndo alitaka kumaanisha pale, kumwambia Petro, hapana, hatuwezi tukajenga vibanda vitatu hapa kwa kuwa hapa sio wa hapa.
Labda kwa kumalizia malizia, tuambie tunaweza kufahamu wale waganga watapeli ambao ulisema, labda wale walafi ambao ulisema ambao wanakuwa wanatapeli watu na kuwadanganya.
Asante sana. Asante sana. Endapo unapopiga hodi kwa mtaalamu, karibu utakuta wengineo wako hapo. Unaweza ukauliza hata taratibu, hata kwa yule ambaye nimekuambia nimekuelekeza, bwana kule kuna kuagaje? No. Sasa mimi nikishajua tatizo lako, sina budi ya kukuambia fulani ndoka kuroga, fulani ndoka kuroga. Mimi ninapo niko bwana, magonjwa yako ni 1, 2, 3. Hii inasema na yatunza. Lakini sitokuambia siku kwa kuwa mimi sio Mungu. Sawa? Kwa kuwa hata hospitali kipindi wanapoenda kuandika kwamba utatibiwa siku 7, haujavionaga, kuja kuangalia ile siku 7 imeisha tena ugonjwa umepanda pale pale.
Hata malaria tunaona anakupatia dozi ya malaria, lakini unakutanisha bado iko vile ambavyo tena rudia tena, ukimaliza dozi hapo unarudia tena.
Yeye iko vile vile. Kwa hiyo unapofika ni lazima ujue kwamba panapo kweli hapasauliki. Unaona? Na walio wengi nao wanapenda ramli sana. Ajue ule uongo ni Mizigindi ndo amemroga na babu Asumani, na alipita pita hapa hivi, alikuwa anaangalia hapa vibaya kabisa. Unaona? Hicho imani potofu, ina maana imani potofu zinatujenga na kutuingiza ambapo sehemu tusingeingia.
Imani potofu hizo za kwanza.
Ina maana waganga tuepushane nao, sio kwamba nawatukana, waache hivyo, watibu kama hospitali. Unaumwa nini? Naumwa hivi, nina madonda ya tumbo, mimi sizai. Uko miaka mingapi? Niko miaka kadhaa. Unasikiaga nini tumboni kwako? Nikienda siku zangu nasikia tumbo sana, yani nyoka ya tumbo inanisumbua sana. Tayari umeshajua kwamba huyu wa kinyoka cha tumbo hawezi akazaa, hawezi akazaa. Tayari anza kumpa dawa za kinyoka cha tumbo. Na utaona kwa uwezo Mwenyezi Mungu, wiki 2, wiki 3, mwezi mmoja, tayari kabisa. Kwa kuwa mimi sijawahi kutibu mwanamke miezi 2. Ila mimi sio Mungu kwa ambaye nitaka wakutaka kuzaa, sijawahi miezi 2.
Okay, asante sana kwa muda wako. Hata tukutane muda mwingine.
Asante sana. Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, ulikuwa nami JFG nikishirikiana na Maston. So tumeshaongea mengi sana na tumaini umeshaelimika vya kutosha. Nimeshakwambia dawa zingine nilikwambia hapa hapa na zingine ukiona hawajafikia kwenye magonjwa yako kutoa dawa zake, basi jitahidi wewe mtafute kupitia namba ya WhatsApp, aidha utafute anwani ambayo alikwambia Kasulu, Kigoma, Nyarugusu Kempo, utamkuta mzee Mizigindi, utapata matibabu yaliyokuwa sahihi. Epuka watapeli, epuka wazee wa tamaa, njoo kwa Mizigindi upate tiba na Mungu atajibu maombi yako. Amina. Tukutane muda mwingine, chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.